Februari 17 mwaka 2021 ni siku ambayo haitasahaulika kirahisi kwenye kumbukumbu za Watanzania wengi kufuatia nchi kupata pigo kubwa la kuondokewa na viongozi wawili ambao ni Maalim Seif Sharif Hamad na Balozi John Kijazi. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kupitia televisheni ya Zanzibar ZBC alilitangazia taifa kwamba Maalim Seif amefariki dunia majira ya saa 5:12 asubuhi ya siku hiyo katika hospitali ya taifa Muhimbili alikokuwa amelazwa tangu Februari 9 mwaka 2021 na kukamilisha jumla ya siku 19 alizokuwa akipigania uhai wake.
Kwa masikitiko makubwa na kujulisheni kuwa leo tarehe 17 Februari mwaka 2021 majira ya saa 5:26 asubuhi, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia. Maalim amefariki wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Muhimbili ambako alikuwa amelazwa tokea tarehe 9 Februari mwaka huu. Kwa niaba ya wananchi, nachukua fursa hii kutoa pole na salamu zangu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa, chama cha ACT Wazalendo na wananchi wote wa Zanzibar na wa Tanzania, na kuwataka wawe na subira na ustamilivu katika kipindi hiki cha majonzi makubwa.
Mpaka anafikwa na mauti, Maalim Seif alikuwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, ikiwa ni miezi kadhaa tangu alipojitoa kwenye chama chake cha muda mrefu cha CUF.
Katika mwaka 2015 nilipoingia rasmi kuwa rais na baada ya uchaguzi wa Zanzibar kufanyika ule wa marudio, Maalim Seif aliniandikia barua akiniomba kuja kuniona. Nilisita kidogo kwamba kwa nini anataka kuja kuniona na wakati hata kwenye uchaguzi hakushiriki. Maalim Seif akaandika tena barua ya pili na baadaye akaandika barua ya tatu. Kila nilipokuwa nikijaribu kupata ushauri kutoka Zanzibar, nilikuwa naambiwa subiri tu, muache kwanza. Lakini baadaye siku moja nikaamua ngoja nimuone Maalim Seif.
Wakati taifa likiwa kwenye simanzi ya kuondokewa na jabali hilo la siasa visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, siku hiyo hiyo usiku majira ya saa 3 aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi naye alifariki dunia katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma alikokuwa akipatiwa matibabu, ikawa msiba juu ya msiba. Taarifa za kifo cha Kijazi zilitolewa na hayati Rais Magufuli kupitia aliyekuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu kwa wakati huo, Gerson Msigwa. Maalim Seif aliyezaliwa Oktoba 22 mwaka 1943 katika kijiji cha Nyali Mtambwe kisiwani Pemba, alizikwa Februari 18 mwaka 2021 kijijini kwao Mtambwe Pemba, na safari yake ya mwisho ilianzia jijini Dar es Salaam ambapo aliswaliwa katika msikiti wa Maamur na mwili wake ukasafirishwa mpaka viwanja vya Mnazi Mmoja Unguja, na kisha ukasafirishwa tena mpaka katika uwanja wa Gombani Pemba na baadaye kupelekwa kijijini kwao.
فاستبقوا الصراط فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون.
Kwa upande wa Balozi Kijazi aliyezaliwa Novemba 18 mwaka 1956 Baada ya kufikwa na mauti, mwili wake ulisafirishwa mpaka Korogwe mkoani Tanga kwa mazishi. Kabla ya kusafirishwa, hayati Magufuli aliwaongoza maelfu ya Watanzania kuuaga mwili wa Kijazi katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam na kueleza jinsi alivyokuwa akimfahamu.
Wakati nimechaguliwa na Mzee Mkapa kuwa naibu waziri wa ujenzi mwaka 95, nilitembelea maeneo mengi ya barabara na nikakutana na wahandisi wengi waliokuwa wahandisi wa mikoa kwa wakati huo na wengine wako hapa. Nilipotembelea barabara za Dodoma, nikakuta barabara za Dodoma zote zinapitika, pamoja na kwamba zilikuwa za vumbi. Nikamuuliza mhandisi Kijazi, kwa nini barabara zako ni nzuri kuliko barabara za wahandisi wengine wa mikoa, wakati fedha zinatolewa ni zile zile? Akanieleza yeye anachofanya katika barabara ni kuhakikisha kila senti inayotengwa na serikali inatumika kweli kwenye barabara, na anawasimamia kikamilifu makandarasi waliokuwa wakishiriki kutengeneza zile barabara. Nikatoa ushauri kwa waziri wangu kwa wakati huo, Mama Anna Abdalla, kwamba nimegundua kuna mhandisi mmoja anafanya kazi sana na maintenance za barabara ni nzuri na barabara zake ni nzuri. Sasa kama ameweza kufanya kwa mkoa mmoja wa Dodoma, ninaomba Mama Anna Abdalla tumpromote huyu awe mkurugenzi, afanye maintenance ya barabara zote za Tanzania. Mama Anna Abdalla akanikubalia. Ndipo Injinia Kijazi akateuliwa moja kwa moja kuja Dar es Salaam na akawa anashughulikia barabara zote za maintenance Tanzania nzima, na barabara nyingi zikaanza kupitika.
Kama ilivyoelezwa, mazishi ya Balozi Kijazi yalifanyika nyumbani kwao Korogwe mkoani Tanga na kuhudhuriwa na idadi kubwa ya waombolezaji. Kabla ya kuteuliwa na hayati Magufuli kuwa katibu mkuu kiongozi, Balozi Kijazi aliwahi kuiwakilisha Tanzania katika nchi za India, Singapore, Sri Lanka, Bangladesh na Nepal kuanzia mwaka 2007 hadi 2016 na hivyo kumfanya kuwa mkuu wa mabalozi wote wanaowakilisha Tanzania nje ya nchi. Kabla ya kuwa balozi, Mhandisi Kijazi alikuwa katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na baadaye Wizara ya Maendeleo ya Miundombinu kuanzia mwaka 2002 hadi 2006 baada ya kuteuliwa kuwa balozi ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa na hatimaye kupangiwa kituo cha New Delhi huko nchini India.
Ndugu wananchi, napenda kuwapa taarifa ifuatayo kuhusu uteuzi mbalimbali ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais katika nafasi za mikoa, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuanzia leo tarehe 26 Juni mwaka 2016.
Waswahili wanasema kufa usifiwe. Baada ya viongozi hawa kutangulia mbele za haki, viongozi mbalimbali wamekuwa wakiwamwagia sifa nyingi kutokana na jinsi walivyolitumikia taifa kwa kadiri ya uwezo wao wote. Sifa wanazopewa si kwa sababu wametangulia mbele za haki, bali ni kwa sababu kweli wanastahili kusifiwa kwa mema yote walioyafanya wakati wa uhai wao.
Kwangu mimi na kwa baraza la mawaziri na watendaji wote ndani ya serikalini, tumepoteza mtu muhimu sana. Mnaona alizaliwa mwaka 56 lakini mpaka leo alikuwa bado ni katibu mkuu kiongozi. Maana yake ulipofika wakati wa kustaafu mwaka 2017, Nikajaribu kutafuta replacement nikakosa. Nikamuongeza miaka miwili. Nikifikiri baada ya miaka miwili nitapata mwingine. Ikaisha miaka miwili 2019 sikupata, nikamuongeza tena miaka mingine miwili. Mungu amesema umezoea sasa, ngoja akamtumie yeye mwenyewe.
Katika kuenzi utendaji kazi wa Balozi Kijazi, hayati Magufuli aliagiza daraja la juu lililopo Ubungo jijini Dar es Salaam lipewe jina la Kijazi Interchange, jambo ambalo lilitekelezwa na mpaka hii leo daraja hilo linafahamika kwa jina hilo. Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi, amina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni. Imeandaliwa na Azizi Hashim, naitwa Ana Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Victory Christian School Pre and Primary iliyosajiliwa kwa namba EM 18621 ni shule mpya yenye mazingira mazuri ya kujifunzia. Inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ina walimu mahiri wa ufundishaji kwa vitendo. Pia shule inafundisha kwa kufuata miongozo ya Baraza la Mitihani NECTA, na pia ina somo mahususi la maadili kwa wanafunzi. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Goba, Tegeta A na Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia namba 0747 000 102 au 0754 910 458. Email victoryschool@vcc.or.tz. Victory Christian School, the fear of the Lord is the beginning of wisdom.